Iweze kununuliwa kwa wingi, walihitaji burudani ifanyike ili watu wakusanyike waone. Mfano mzuri ni mataifa ya magharibi, yalikuwa ni kampuni za sabuni zilikuwa sasa zinataka kuuza sabuni zao, na wale wanaozitumia sana ni kina mama ndio wengi majumbani mwao. Kwa hivyo ili wasitizame zile, ni kuwe na mchezo fulani ambao utawavutia watu na nini, ikaingia masuala ya biashara sana. Mpaka sasa ni biashara ndio imeenda juu sana kuliko hiyo sanaa yenyewe. Tunafanya ndio kwa ili tujikimu kimaisha na nini, lakini imepotea kwa wasanii wengi sana hiyo hali ya kufanya kwa sababu ya sanaa, kuipenda ile sanaa. Sisi tulikuwa unaitwa tu njoni tufanye tucheze hapa, unakwenda hata huulizi kwamba utalipwa pesa ngapi, kwa sababu unapenda. Pengine hata usilipwe kabisa, lakini unafurahia. Lakini leo ukiitwa unatanguliza ile kwanza, utanilipa shilingi ngapi? Kwa hiyo kwanza hilo ndio jibu la ulioniuliza kwamba ningewashauri vipi vijana ambao wangependa kuwa wasanii na nini. Kwanza uipende sanaa, uipende sanaa, sio kwamba unataka ufanye hiyo sanaa ili upate pesa nyingi, pesa kisha pesa nyingi. Unaona? Si kwamba usipate pesa, ndio upata, lakini kwanza uipende ile sanaa. Pesa zitafuata baadaye, zitafuata zenyewe sasa, sababu watu watakuwa wanakufuata sasa, njoo bwana unifanyie hiki na kile, kwa sababu unafanya vizuri. Kama umeipenda ile sanaa, basi utaifanya vizuri na basi utapata pesa nyingi. Pili, usipende ufahari. Watu wengi sana wamepotea hapo kwa sanaa, wakaiweka ni kama kitu cha anasa na starehe na ufahari mkubwa. Kwa hivyo unataka uwe msanii ili uwe na maisha ya kifahari sana. Yaani sanaa inalinganishwa sana na fahari. Kwa hivyo vijana wa sasa kwanza wamepotea sana kwenye hayo masuala hayo. Kwa hivyo kama unampenda vizuri, usiweke katika mambo ya ufahari sana hiyo sanaa. Fanya kwa kuipenda, na kama itakupeleka kwenye ufahari ni sawa, lakini isiwe ndio lengo hilo kwamba mimi nataka nifanye hii sanaa ili niwe celeb, ile kitu inaitwa celeb, na majumba makubwa na magari makubwa na kifahari na anasa na starehe. Nimesema hivyo kwa sababu hii sanaa hii kwanza watu wengi hawaielewi misingi yake imetoka wapi na inahusisha nini. Kwa hivyo wa vijana wengi kabisa hapa wasema mimi nataka kuwa msanii, na nafikiria sanaa ni kuimba imba, ni kuimba haswa, kuimba na kuwa mwanamuziki ndio sanaa pekee. Lakini sanaa ina mapana na marefu. Kuna uchongaji, usukaji, uchoraji, uigizaji, michezo, mambo ni mengi na uimbaji, huo uimbaji huo. Sasa watu wengi wanafikiria sanaa ni kuimba tu. Na huko kuimba pia ni kuimba nyimbo za mambo ya mapenzi mapenzi hivi na ufahari ufahari na anasa anasa na starehe starehe. Jambo hilo lilifanya watu wengi sana kutowahimiza hata watoto wao kufanya sanaa, kwa sababu anaona sanaa hii inawapotosha hawa, watakwenda maanake nyimbo tunazoziona si zile wanastarehe tu na wasichana wako uchi uchi, wanakunywa mapombe mapombe pombe na zinaa na nini, hiyo ime sasa si hiyo. Kwa hiyo ningewashauri kwamba uangalie sanaa ni nini na uipende na usilinganishe sana na anasa na starehe.
Sanaa anasema ina vitu hivyo alivyosema, lakini mimi nimeanza sanaa mwaka 1963 napanda jukwaani for the first time 63. Hapa wengine wengi wengi hawajazaliwa, wengi wengi hawajazaliwa. 63 napanda jukwaani, lakini nataka niwaburudishe watu, sikutaka pesa, nataka niwaburudishe watu wacheke, wafurahi. Napanda jukwaani mwaka 63, nikuja kupanda tena jukwaani mwaka 84 napanda tena jukwaani. Kwa hiyo sanaa iwe ndani yako, wewe uwe ndani ya sanaa. Si tunasema uwe ndani ya Yesu na Yesu awe ndani yako. Sasa fanya hivyo, sanaa iwe ndani yako na wewe uwe ndani ya sanaa, utaicheza sanaa. Lakini sanaa ikija kwa bahati nasibu kwamba sina la kufanya pale, wacha nikaigize, utabaki kuigiza hivyo hivyo mpaka mwisho wako utabaki kuigiza.
Wacha nende kwa sababu fulani kanitaka bwana wangu kaingia kule na mimi niende, utabaki hivyo. Kwa bibi yangu yuko kule na mimi niende, utabaki hivyo. Sanaa ipende, ukiipenda itakupenda definitely, itakupenda bila wasiwasi wote na utaonekana tu. Mimi nilifanya sanaa na watu wengi sana wamepita mikononi mwangu wengi. Ukina Eric Omondi kama angekuwa angesema mmoja wapo amekuja pale. Churchill kapita mikononi hapa, amepita na kija, tumewapitisha wamepita hapa. Wamesoma. Sisi tumebaki pale pale kwa sababu hatutaki ule ukiritimba uliopo. Tumebaki vile. Lakini wao wameweza kuachieve. Kwa sababu wao waliingia wakati pesa inaingia. Sisi tuliingia kwa sababu sanaa ni burudani kwa kuwafundisha watu. Unaona tofauti ziko mbili hapo. Kuna wale wanafanya sanaa kwa sababu asipofanya sanaa inamkera. Kuna watu wanafanya sanaa apate pesa. No matter what, ni lazima nitafute pesa, lazima ipatikane pesa. Ukiingia kwa hilo utapata pesa kweli, lakini matokeo yake utakuwa si msanii bora, utabaki vile ulivyo. Kwa hiyo tunasema ukitaka kupenda sanaa basi jipende mwenyewe na sanaa iwe wewe, wewe uwe sanaa.
Ya, nashukuru sana, nashukuru sana. Nataka sasa tuangazie sana sana upande wa tunaweza fanya vipi ili tuweze kuzalisha sanaa ya Kiswahili.
La kwanza mimi nakujibu mheshimiwa mwenyekiti wangu, director, mpenzi wangu, rafiki yangu, sahibi yangu. La kwanza, ili tufanye sanaa iweze kuwa sanaa, kila siku tukiamka asubuhi tushuti. Kila siku. Tusikubali, yani tukatae ile kwamba utalipa kiasi gani. Wewe ukipata hela yako ya kwenda kunywa chai na kula chakula cha mchana na kurudi nyumbani, tushuti. Yeye si tushuti. Kila kitu, kila story yako ukiwa nayo, iwe scripted, iwe improvisation, iwe tushuti. Kupiga picha ni muhimu sana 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 jamani. Tunaambizana hili, nakwambia hivi, hiyo ndio siri kubwa iliyopo. Leo anatokea mtu anataka filamu 5 tu za Kiswahili, hakuna hata moja. Tunazo hapo tano. Tunazo hapa tano, tuseme tunataka filamu 5, zipo hapa. Huna. Lakini tulikuwa tunashuti kila siku, tumeamka asubuhi, tumepata ka story, tumekwenda kushuti, tumefanya nini, tumefanya, matokeo yake tunakuwa na filamu nyingi kwenye kabati zetu. Litakapotokea soko la ghafla, unambambika zote zile kama 10 10, kama 15 15, shika hizi zetu bwana. Ananunua, anaanza kujionyesha, ndipo mnaanza kulipwa. Pengine miaka 3 imepita, miaka 4 imepita, unaweza kulipwa wakati huo. Hiyo njia moja. Njia ya pili, tukubali kuambizana. Tukubali kuambizana. Nikikwambia kwamba hapo umefanya kosa ndugu yangu, kubali. Yaani hakuna anayejua sana kuliko mwingine, lakini kuna kuona mimi naona afadhali kuliko wewe. Kwa hiyo hapa bwana unacheza makosa, cheza hivi. Hapa kubali hilo. Eh bwana, nimeona filamu yako kiongozi, ile filamu ungeiboresha hapa. Akubali hilo. Asione kama anafanya hiyo nampinga, hapana. Ninampa fursa ya kufanya vizuri zaidi. Mimi nimezaliwa kwenye sanaa na nimekuwa kwenye sanaa na nitakufa na sanaa. Mdomo wangu haufumbi kwenye kosa. Mdomo wangu haufumbi mahala nikiona kuna kosa. Urongo, nitasema tu. Sasa ukiona nimesema usione nimekuchukia. Sijakuchukia na kupenda sana, nataka ufanye zaidi ya hapo. Waliosikiliza mbona wamefanya vizuri? Ambani mmoja wapo amefanya vizuri kwa sababu alisikiliza. Akiingia Tausi Ambani mdogo sana, anafanya kazi Posta. Leo Ambani ni msanii mkubwa. Akitokea mahala kila mmoja, huyu ndio baba, ama sio? Kwa sababu kapita. Mimi hata hamnijui, nikikaa pale hata hamnitambui. Lakini kapita kwangu. Unaona? Wasanii wengi akina Shina Kibibi marehemu walipita huko. Walisikiliza, walitega sikio.
Changamoto hapa. Kuna changamoto, yani kuna matatizo. Matatizo ndio mengi tunayoyatanguliza sisi kila mara. Ndio maana hatuendi mbali kuhusiana na hizi sinema zetu haswa haswa za Kiswahili. Tuna matatizo hayo. Sisi changamoto tuichukue kwamba ni toleo. Mimi nina changamoto yangu, yani ni kitu changu na mimi nakupatia ili uweze kunufaika. Kwa hivyo ni kwanza tuseme tuna nini? Tuna kitu gani sisi? Maana siku zote huwa tunatanguliza kusema kuzungumzia yale ambayo hatuna. Ndio maana hatuna hizo sinema za Kiswahili, hatuna nini. Kwa sababu kila tunapofikiria kwamba tunataka kutengeza sinema na tunafikiria tayari kamera kubwa kubwa na mataa yale makubwa na vifaa vikubwa vikubwa.
Fupi, short films. Hatuna, kuna upungufu mkubwa sana hapa kwetu Kenya wa hilo. Ukiangalia wenzetu kama Nigeria, hata Tanzania, na wametupita mbali sana katika hilo, kwa sababu wanatengeza kila siku, kila siku wanatengeza sinema hizo za stori zao. Kila mtu hapa ana mambo mengi sana ambayo yamemfanyikia maishani, lakini hatutaki kuyaweka katika filamu, ndio tukaja tukafanyia biashara kama mada yetu ilivyo sasa hivi. Ni tuanze kutengeza hizo sinema za mafunzo polepole tu, kwamba huyu alifanya hivi akafanya hivi, na short film, unaona eh? Kwa sababu hatusemi sisi tuna nini, kwanza tuna nini, hatusemi hiyo. Tunaanza kusema kwamba ni hatuna hiki wala kile. Huwa tunatanguliza sana kusema sisi hatuna hivi na hivi, ndio maana hatufanyi. Kwa hivyo tuondoe hayo, tuseme sisi tuna nini. Hapa tulipo tayari kuna utajiri mkubwa sana, au nyinyi nyote mliokuja hapa mna vitu chungu nzima, lakini kila mtu amekibana tu hapo, hafanyi kwa sababu ya ile ile la kusema tuna nini. Teknolojia sasa hivi imeenda juu sana, na mtu yoyote anaweza kutengeza hizi filamu, bora mwongozo fulani tu ufanyike. Kwa hiyo ni kutafuta huo mwongozo. Simu tulizonazo si za kuzungumza tu na mawasiliano peke yake, hizi za siku hizi hatuhitaji tena, kulingana na teknolojia zilizopo, hatuhitaji tena kamera kubwa kubwa sana kutengeza hizo filamu nyingi ambazo tunataka kutengeza, lakini fikra zetu na mawazo yametuweka hapo kwa kusema kwamba lazima tuwe na black magic, sijui infrared, sijui zinaitwaje hizo simu kubwa hizo, ndio tutengeze filamu. Tumeshajiua, tumeshajidhalilisha, tumeshajiweka nyuma kwa kufikiria lazima, lakini teknolojia pale ilipofika kwa wakati huu imefika mbali sana. Wanaotengeza ama wametengeza teknolojia za siku hizi wameweka kila kitu, wamewekeza kwenye simu zetu hizi tunazotumia kwenye mawasiliano, lakini akili zetu na fikra zetu tunafikiria, kila anayekwenda kununua simu anafikiria ni ya kuwasiliana tu na wenzake. Halo, hujambo? Utakuja saa ngapi basi hapo? Nikopeshe shilingi 20 hapo, ni yani mawasiliano. Uko wapi mbona hatujaonana siku nyingi sana. Halo, vipi umepotea sana? Yani simu zetu sisi ni za mawasiliano tu, lakini waliowekeza kutengeza vifaa hivi sio hivyo peke yake, sio hivyo peke yake, si za mawasiliano tu. Jamani, nimekumiss, uko wapi? Tumie picha, tumie picha yako hapo, tuonane saa fulani. Halo, hujambo? Uko wapi? Tutakutana saa ngapi? Simu si za hivyo peke yake jameni. Siku hizi teknolojia waliowekeza wamefanya mambo haya kwa rahisi sana. Kutengeza filamu kwani kwa hitaji nini? Si kunahitaji kamera? Hiyo simu unaoinunua, wawekezaji wametengeza kamera nzuri zaidi duniani, ziko kwenye simu hizi, simu zetu tu, ambazo ukiwekeza kidogo tu unaipata simu, pengine shilingi 40,000, 50,000, 60,000, hata 10,000. Ina kamera. Hiyo simu yako ina kamera nzuri kweli kweli, ambayo wewe mwenyewe unaweza ukaitumia kwa kutengeza filamu. Hiyo simu. Ya pili, ina kipaza sauti kama hiki nilichoshika hivi. Hebu umewahi kujiuliza, mtu yuko Marekani na wewe uko hapa Kenya, ama uko Ujerumani, ama uko Uingereza, ama uko sijui Japan, lakini ukizungumza naye ukiwa kwako chumbani, hata kama umejifungia vipi, ukisema halo, hujambo, unasikia sauti yake, unaisikia vizuri sana. Stereo ni kwa sababu iliwekezwa pale. Hiyo simu ulionayo ina microphone nzuri sana. Hata hao wazungu wenyewe wanatumia hizi simu kutengeza filamu nyingi sana, wanatumia simu kwa sababu ukiangalia pale alipo, kwa mfano kama ni sinema, yuko upande ule wa Likoni na ama anavuka feri mbali sana pale alipo, lakini anavyozungumza hiyo sauti unayoisikia ni nzuri kabisa, kwa sababu ameweka tu hapa mfukoni mwake simu, hiyo simu anatumia hiyo microphone ya hiyo simu, alafu picha inapigwa kutoka kule, Hatuna, tutatoa wapi kamera hizo sisi? Kamera 500,000, 400,000, 500,000, 600,000, saa ngapi tutaipata wapi? Kwa hivyo hatutengezi kwa sababu tumetanguliza kusema hatuna, lakini tunazo simu, kila mtu ana simu hapa, teknolojia iko. La pili, hata kwa kuedit kufanyaje, vinatengezwa kwenye hiyo simu bado. Kuna vitu vinavyojulikana kama apps, application. Tena ni bure hizo application ziko hapo. Unaweza kudownload tu kwenye simu yako, ukadownload na ukatengeza filamu na ukaweka. Kwani hawa vijana wanatengeza hizi kila siku kwenye mitandao ya kijamii, usiona picha nzuri nzuri tu ambazo zina sauti nzuri na tena imerahisishwa kabisa, mpaka hiyo utaipeleka wapi hiyo? Kama ni kwa Instagram, kama ni kwa TikTok siku hizi, kama sijui ni Snapchat, sijui nini, mambo mengi. Kwa hiyo ninachojaribu kusema ni kwamba kwa kuendeleza mada ambayo ndio kiongozi wetu amesema tuijadili, ni hayo hayo ya tutafanyaje hizi production ziwe nyingi ili zipate kujulikana, ili kuwe na mfumko wa hizo nyingi kweli kweli. Alafu tutumie lugha yetu ya Kiswahili, tutapata soko kama alivyotangulia kusema mwenzangu kwamba soko ni kubwa mno, hata hatuwezi kulimaliza. Lakini wa wapi watendaji? Wako wapi? Hakuna. Kwa hivyo natoa changamoto kwenu, tuanze kutengeza hizi filamu za Kiswahili, tutumie lugha yetu, hatutafanya makosa. Wewe Kiingereza utafanya sinema ya Kiingereza, Kiingereza hukijui. Hata wazungu wenyewe wakiangalia sinema zetu za wanacheka kabisa, kwa sababu uzunguni hatupo na huku Swahilini hatutaki kuwa. Kasi sisi tuko wapi? Tuko hapo tuna yumba yumba tu mahali hapo, hatupo mahali popote, sababu lugha ya Kiingereza si lugha yetu. Alafu ndio tunaipenda sana. Kwa hiyo kwenye filamu zetu lazima tutie maneno ya Kiingereza mengi tu, tuyaondoe yale yote. Hatutasema, hatutafanya makosa. Hakuna kilicho na makosa kwanza. Hata chochote ukikifanya wewe kwa Kiswahili kitapendwa Mauritius huko, kitapendwa na watu ambao hata hawajui Kiswahili, wataweka subtitles. Kwa mfano kampuni yetu ya Life Dream hapa ndio kazi yake ya kuweka subtitle na nini na nini, utawekewa ufanye. Mbona tuangalia picha za Kihindi na tunaelewa sinema na hatujui Kihindi? Asante.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Tunarudi upande wenu, maswali, jambo la kuongea, kunaye yote?
Swali langu ni kwamba hapo kwa kukuza filamu za Kiswahili, mmesema kwamba tujadili ni vipi ambavyo tunawezesha filamu za Kiswahili ziwe nyingi. Na mimi swali langu liko hapo kwenye mashindano ya SIFF. Ni kitu gani ambacho SIFF imetuandalia kwa wale ambao wanasubmit filamu zao hapa, wanaposhinda labda wanapata manufaa gani ambao wanaweza kujikuza kwenye hizi filamu za Kiswahili? Naam, swali langu ni hilo.
Asante sana kwa swali lako. SIFF Awards tumekusanya filamu nyingi sana za Kiswahili, kwa sababu huwa tunasema ukiingia kwa ile page ya kusubmit tunasema filamu yako iwe 70% ni ya Kiswahili. Kwa hivyo kwa kusema hivyo tumekusanya filamu nyingi sana ambazo ni za Kiswahili. Na hapo tumefikia, tumewasiliana na watu wengi sana ambao wananunua filamu na wanapenda kununua filamu za Kiswahili. Pengine kwa tamasha la mwaka ujao tutaweza pia kuendelea ili tufungue soko ambalo tutatengeneza soko ambalo ni la filamu za Kiswahili, ili watu wanaonunua waje kwetu, sio sisi tuende kwao, kwa sababu unapofanya filamu yako ukiwa peke yako, ukianza kuuza unatatizika sana, kwa sababu yale mashirika yanayonunua filamu huwa hayapendi kabisa kununua filamu au kuongea na mtu mmoja. Wanapenda filamu ziwe zimekusanywa kwa pamoja, ama kwa kizungu wale wanaitwa aggregators. Utapata wa aggregators ndio wanakusanya hizo filamu nyingi, alafu wanawauzia kwa pamoja. Kwa hivyo kwa sisi tunaotaka kufanya filamu au tumefanya filamu za Kiswahili, hilo soko halipo, Sababu mtu akisikia, akitaka, akisema nataka kununua filamu za Kiswahili, tunamuuliza unataka ngapi? Kuna kipindi nilianza kuzunguka nikitafuta soko ya filamu. Nilipoenda kwa mnunuzi mmoja akaniuliza, akanieleza kwanza, akaniambia wao wanaonyesha filamu kama tatu hivi, tatu ama nne kwa siku, na huwa wanataka kununua filamu za mwaka mmoja. Kwa hivyo hizo ni kama filamu ngapi hivi? Sasa hata sijajibu hapo, ameniambia sisi huwa kwa kawaida tunanunua filamu za mwaka mmoja na kila siku tunaonesha filamu tatu ama nne. Kwa hivyo amenitoa kwa uwanja kabisa, hata siwezi kumuuzia filamu. Lakini tunapojikusanya pamoja, tuanze kuleta filamu zetu za Kiswahili kwa pamoja, bila shaka tutapata soko, kwa sababu hata tukiangazia masoko mengine huwa yanatokea vipi? Huwa kuna watu wanaenda mahali, tuseme huku kuna watu wanaovua samaki. Siku moja mtu amevua samaki zake, anasimama mahali anaanza kuuza samaki wake. Kesho yake mwenzake anakuja, anaanza kuuza samaki. Baada ya mwezi mmoja hilo litakuwa soko la samaki. Kwa hivyo hivyo ndivyo tunafanya kwa filamu zetu za Kiswahili. Huu ndo mwanzo.
Umeridhika shehe? Haya, sawa.
Ama kuna nataka kuongezea?
Kama tulivyosema tutengeneze filamu. Najua mtu ana uwezo kutengeneza, utachekwa. Wewe ukichekwa ndio unapojua, usipochekwa huwezi kujua hata siku moja. Mtoto anaanza kutembea, akianguka ndipo alipojua. Swali hapo. Peleke kipaza sauti pale. Mtoto akianguka ndio unacheka, kaanguka chichichi, lakini anajua yule pale anarudi.
Sound check. Sound check. Asanteni. Mimi swali langu nitarudisha nyuma kidogo kuhusu Kiswahili na asili yake. Mi najua kwamba Kiswahili cha zamani kilikuwa kimegawanyika katika mafungu ya kilahaja. Kiswahili cha Kilamu, cha Mvita, Kiunguja, Zanzibar, lakini cha sasa kiko kidogo kimekuwa pamoja, ambao ni Kiswahili ambacho kimejaa utohozi wa lugha. Kwa hivyo swali langu ni katika Viswahili hivyo viwili, mimi kama mwandishi wa filamu nikiegemea sana Kiswahili cha sasa ambacho ninachokijua sana kwa undani, nitakuwa nafanya makosa ama kuna shida. Maanake kuna kama kipindi cha Sanura kimefanyika Lamu, wamefuata kila kitu kuhusu mambo ya Lamu, maisha nini, lakini upande wa lugha kidogo mimi sijui kama nitaingiana nao ama wametumia lugha ya kisasa ambayo si lahaja ya Kilamu. Sasa wana makosa ama Kiswahili ni kile kile?
Nakujibu tu moja kwa moja, wala halitaki ufundi hili. Linataka tunakwenda na nini wanasema na miongo, sawa eh? Huu muongo ulioko sasa ni wa lugha ya Swahili, wanazungumza Kiswahili Kiingereza, Kiswahili Kiingereza, si ndio? Lakini katika filamu hatuendi huko. Filamu inabaki pale pale. Tunapotengeneza filamu ya miaka iliyopita, lazima tuwe na lugha iliyopita, si unanielewa eh? Huwezi kumchukua mtu wa zamani ukamleta kwenye lugha ya leo. Hata mimi utaniangaliaje kwanza? Mzee anazungumzaje? Nifikia pale mambo hapo manake umri huu. So wewe utashangaa kwamba nina namna yangu ya kuishi, na namna yangu ya kuzungumza, na upendo wa kuzungumza lugha ya aina fulani. Kuna zile kontua zangu ninazotumia katika kuzungumza. Ndio Kiswahili changu nilichokuwa nacho. Wewe ukizungumza utazungumza bana, bana, unajua bana, mambo kwa bana, mtu wangu, wewe uko katika hiyo. Sasa huwezi ile lugha ina fail kwa sababu hiyo. Sio umenipata? Imekosa hiyo. Ina kila kitu lakini imekosa lugha. Matokeo yake ina fail. Haiwezi kupata award duniani ile, itakaa muda mrefu. Pete pia haiwezi kupata award duniani kwa sababu itakaa muda mrefu. Kuna kipindi moja inakuwa nini, Siri ya Mtungi, kama umeshaiona. Haiwezi kupata zawadi kwa sababu haikwenda Kiamu, Kimrima, Kilungwana, ziko nyingi, ziko karibuni 13 hizo lahaja. Lakini kuna standard Swahili, Kiswahili ambacho wewe ukizungumza nitakuelewa, yule kule akizungumza nitamuelewa. Tunakusanya hicho. Na kwa Kenya, narudia tena kusema kwa kinywa kipana, imebaki mahali pamoja standard Swahili. Pumwani Majengo Nairobi ndio utapata standard Swahili. Hawezi kuambia naumwa na kichwa hata siku moja. Huwezi kumsikia mtu wa Majengo wa asili akwambia naumwa na kichwa, anakwambia naumwa ni kichwa. Ukisema naumwa na kichwa, kichwa kiko pale na wewe uko pale, mnaumwa wote wawili. Kichwa kinaumwa na wewe unaumwa. Kwa sababu na ni herufi ya kuongezea. Nilitembea na fulani, tulikuwa na mtu fulani. Na ni kuongeza, kujumlisha. Kitu gani kinakuuma? Unasema naumwa na kichwa. Ulikuja na nini? Nilikuja na gari. Kama ulikuja na gari, gari ilikuja peke yake na ulikuja peke yako. Mlishika mkono mnatembea barabarani. Sawa sawa. Mlikuja kwa gari. Utakuta hiyo iko Majengo kule Nairobi kinazungumzwa hivyo. Sasa hiyo ndio standard Swahili aliyoitengeneza Bwana Kraft. Ilitaka wote tuwe tunaitumia hiyo. Lakini mkazua ngeli. Ngeli zingine zikakataa. Ngeli za kwa Kiswahili cha asili, kwa mfano maiti. Ngeli ya MA, wingi wa maiti na umoja wa maiti ni nini? Itakuwa iti. Maiti akiwa mmoja itakuwa iti. Kwa sababu sitaka plural yake na singular yake. Haiwezekani, inakataa hizo ngeli mlizoziunga. Lakini walimu wamevumbua ngeli ambazo saa hizi zinapotosha baadhi ya maneno ya Kiswahili. Kwa mfano mashuka hatuna, ni shuka tu. Maembe hakuna, ni embe tu. Manzi hakuna, ni nzi tu. Na nzi wenyewe wanaandika N J N C nzi, sio nzi, anaandika nzi. Mungu anaandika mbwa. Mungu anaandika mbu. Hawezi kuandika hizo mbu, kwa sababu hivyo ni lazima uwe na M moja na M ya pili ndio uweke B na U yako, itapatikana mbu, lakini unaandika mbu, unaandika nzi. Sasa ni vitu ambavyo vipo hivyo na hamvikubali. Sasa nikupe msemo mmoja. Nilikutana na mbwa amenenepa mbwa mbwa mbwa. Sasa waniandikie wewe, utaandika kutana na mbwa amenenepa mbwa mbwa mbwa. Ndivyo ndio lugha yenu mlionayo, kwa sababu ngeli zimeingia. Kwa hiyo wewe kama ni mwandishi, baki kwenye uandishi wa kuweza kumfundisha mtu Kiswahili, kwa sababu wewe jifunze Kiswahili pia. Usikubali kuandika Kiswahili cha kumridhisha yule aliyopo sasa. Kesho kutwa Kiswahili chako kitakuwa kina maana. Sisi mpaka leo tumeandika Tausi, tukaandika Mahoka, tukaandika vipindi kadhaa, vituko, vitimbi, mpaka leo vinapendwa kwa sababu lugha tuliandika inadumu, sio lugha ya mpito. Asante. Naam.
Asante sana mambo yako. Mimi niko na kiulizo kwa lugha hiyo Kiswahili. Sasa kama wewe uko na mtoto, mtoto wako anataka kwenda kwa shule, anajua Kiswahili lakini anataka kujua lugha ingine. Ni lugha ngapi wewe unaweza kumsaidia aende mbele na lugha hiyo?
Nimekuelewa.
Kiulizo ingine, Kiswahili imemaliza miaka ngapi kwa duniani hii?
Mwanafunzi akimaliza kuendeleza Kiswahili ni yeye kukipenda. Akikipenda atajiendeleza na atakitafuta. Japo baba anaweza kukwambia, na baba naye kumsisitiza, mwanangu kasome, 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 utakipata. Kiswahili kipo, sisi tunafundisha Kiswahili, tuko kwenye mtandao, kipo sana. Tumeanza kufundisha Kiswahili. Ni sawa sana nikisema kwamba Msomali katoka wapi, sawa, Muethiopia katoka wapi, nini, wote tumechimbuka katika.
Katika wanaita nini? Plateau ya River Nile. Dunia, tunasema dunia ya Afrika imeanza katika plateau ya River Nile, katika bonde la River Nile. Ndio makabila mengi yalipoanzika. Wakipti wakawazaa Wanubi, Wanubi wakawazaa wa Ethiopia, Ethiopia walikuwepo pale wakawazaa Wasomali, Wasomali wakawazaa hivyo, wakaja huko wakawazaa mpaka hivyo wakaenda teremka. Sawa sawa. Hiyo ni story ya makabila yalipoanza. Lakini Kiswahili kilikuwepo tangu wakati huo. Kwa sababu Mwarabu anakuja anamkuta Mswahili yuko hapa, anafanya naye biashara ya kuuza kaore na shanga za kuvaa. Walizungumza lugha gani ili waelewane? Waliozungumza lugha yao. Kwa hiyo ndio dunia ilivyokuwa. Asante sana.
Kuna swala la shule.
Swali la shule. Shule ya Kiswahili.
Kuendeleza Kiswahili kwa wanafunzi akimaliza kuendeleza shule.
Mwanafunzi akimaliza kuendeleza Kiswahili ni yeye kukipenda. Akikipenda atajiendeleza na atakitafuta. Japo baba anaweza na baba naye kumsisitiza, mwanangu kasome, kasome, kasome ukipata. Kiswahili kipo, sisi tunafundisha Kiswahili, tuko kwenye mtandao kipo sana. Tumeanza kufundisha Kiswahili kwenye mtandao, namna ya kutamka maneno. Sisi hatufundishi ngeli, tunafundisha namna ya kutamka maneno, hasa wanaoandika script. Tutatumka sana. Utafungua kaya kijiweni, utapata mafunzo haya.
Asante sana. Kuna swali lingine? Na mtu mwingine ako na swali? Haya, kama hakuna swali, tutatamatisha.